Wapenzi watazamaji popote pale mlipo,
Karibu katika dimba la Azam Complex Chamazi, ligi kuu ya Tanzania Bara.
Yanga na JKT Tanzania.
Karibu katika dimba la Azam Complex Chamazi, ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League.
Namna hiyo, namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza,
Wananchi sasa katika nafasi, Pacome Zouzoua. Pacome anakataa Dennis Richard.
twende katika tukio la pili,
Hassan Idi Kapalata anacheza mlinda mlango Djigui Diarra. Kona.
twende katika tukio la tatu.
Chama Clatous ameiomba Pacome. Pacome!
Anafunga goli la kwanza kwa upande wa Yanga.
Pacome Zouzoua anakwenda kunyanyuliwa. Dennis Richard amekaa haelewi.
Golikipa wa JKT Tanzania, tazama namna ambavyo ilivyokuwa
Chama Clatous akatazama mwanya ule akaitambaliza ile Pacome Zouzoua akaenda kumaliza na mguu wake wa kushoto tu.
namna hiyo katika mchezo huu.
Wananchi wakitangulia, bao likifungwa na Pacome Zouzoua.
Twende katika tukio la nne.
Pacome Zouzoua tena. Pacome kaudaka nje eneo lake, kadi nyekundu.
Anapewa golikipa wa JKT Tanzania.
Sasa itawalazimu JKT mchezaji mmoja wa ndani atoke.
Namna hiyo Yanga wamepata faulo na anakwenda kupiga.
Chama!
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anafunga goli la pili.
Chama Clatous Chota bado moto wake toka mechi ya dabi, miguu yake bado inawaka moto,
Namna hiyo miguu ya Clatous Chota Chama inazidi kuwaunguza wapinzani.
miguu yake bado inaunguza, inaendelea kuwaunguza JKT, inaendelea kuunguza katika michezo ya ligi kuu ya NBC.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Mpira wa adhabu ulikwenda kupaa katika ukuta wa JKT, ukaenda ule katika lango.
Twende katika tukio la tano.
Jaribu kusogea tena, piga chenga kwanza, Pacome Zouzoua off target.
Twende katika tukio la sita.
Muda athiri tena, muda amefanya save Omar Gonzo.
Twende katika tukio la saba.
Wanamiliki boli nzuri sana ile, imefika Mohamed Bakari. Bakari mambo mengi, Bakari kapoteza nafasi ile.
Namna hiyo hatimaye
Filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga inahitimisha dakika 90.
Yanga wamempa JKT Tanzania lungu mbili. Je, kuna mwingine ambaye anataka apewe lungu na Yanga?
Hapana.